Mapendo,
Naam.
niambie story
Stori yoyote ama ile ile?
ile ile,
Kila siku?
please.
Sawa basi, tuanze. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo, uongo njoo, utamu kolea kolea.
Vyema, lakini hii hadithi si ya uongo, ni ya kweli kabisa.
Ukweli ukweli ama ukweli ya hadithi?
Kuna kitu kama ukweli ukweli.
Sijui,
Kama hujui, mimi nitajuaje?
lakini si wewe ndio mkubwa.
Watu wakubwa hawajui kila kitu. Wewe sikiza hadithi, ujitafutie jibu. Sawa?
Sawa.
Haya. Hapo zamani za kale, katika enzi za miungu waliozuru hii dunia kama vile tunavyozuru leo, Zuhura binti ya mfalme wa mbinguni na Kausi mungu wa bahari walisema, nasi tumfanye mtu wa dunia kama sisi, awe na sura na mwili kama zetu. Na wakafanya walivyoamua. Lakini walipomwangalia mtoto wao, walichukizwa sana na walichoona, na wakamtupa kutoka mbinguni akaanguka duniani. Lakini Asase, mama wetu wa nchi, akamwangalia huyo mtoto na akampenda, akasema, huyu ni mwana wangu wa kwanza, Jabo. Na akamficha mbali na wazazi wake. Lakini damu kama maji hujikusanya. Siku moja baada ya miaka mingi, Jabo ambaye ni binadamu wa kwanza, bila kujua alichokuwa anafanya, alijitengenezea mashua na akaitembeza bara yote ya Afrika mpaka baharini, na akaisukuma ndani na akaenda kuzungumza na babake. Hebu waza na mimi kidogo. Unadhani ni swali gani Jabo alienda kumuuliza babake Kausi wa bahari?
Alitaka kujua ni kwa nini ametupwa mbali hivyo na babake.
Ndiyo, alitaka kujua ni kwa nini alitupwa mbali na babake hata ikawa miaka hiyo yote Jabo hakuona nyuso za babake au mamake. Na Kausi je, mwendeshaji wa wimbi na mleta mvua wa radi, alimjibu vipi mwanawake?
Alimjibu na radi na umeme.
Naam, alimjibu na radi na umeme.
Ali give up hivyo tu.
Kama ni wewe ungefanya nini?
Mimi ningemshika Kausi kwa shingo, nimtingishe na mtingishe, aniambie ni kwa nini alimtupa kutoka mbinguni.
Oh,
Mimi ningemshika,
tulia Obi, tulia. Pole mwanangu. Sasa naona itabidi nikwambie good night, eh?
Lakini hujanimalizia story.
Si hiyo story unaijua?
Nataka kujua kwa nini Jabo alitupwa nje.
Hiyo pia unaijua. Sawa. Good night.
Babu, mvuvi hodari kweli, eh? Umetuletea nini leo? Ninavyoona mimi ni hewa na maji mengi ya bahari, na hivyo vyote unalipia na nyavu zako mpya. Mfanyikazi hodari kweli wewe, mvuvi kweli kweli. Babu, mbona unakataa usaidizi wangu?
Usaidizi gani mzee Santi?
Ukiniamini nitakuonyesha mahali ambapo utavua samaki wengi wengi kupita kiasi.
Si basi unionyeshe kwanza.
Mambo hayaendi hivyo. Sikuonyeshi kabla hujafanya hivyo.
Ama nikukodishe moja ya nyavu zangu.
Siku nyingine.
Alikuwa mwanamke mkarimu na mwenye upendo mwingi sana.
Sina pesa.
Babu, pesa zangu za kunilipa baadaye, lakini dawa za Obi zimeisha. Nimeambiwa pesa za kanisani umeshazichukua.
Nilinunua nyavu nazo.
Nyavu? Babu, Obi anahitaji dawa.
Atapata dawa zake nikishauza samaki kule sokoni. Na pengine itakuwa afadhali asizipate.
Babu. Ah. Babu antikerenya.
Na si wewe mwenyewe ulisema nikikushikashika hapa tutakuwa tajiri kushinda matajiri.
Nilisema kijikuta wajikuna kuna mkono baada ya kuogelea baharini, na inamaanisha utakuja pata pesa hivi karibuni. Mambo ya utajiri mimi sikusema.
Kwa hivyo inamaanisha nikikuguzaguza kila mahali tutakuwa matajiri kushinda matajiri, si ndio?
Babu, utafanya mtoto aje mapema, tulia.
Chakuja.
Hao wanaojiita wana mapinduzi, hao ndio wanatunyanyasa, hao ndio wanateka nyara mabibi zetu, wanateka nyara watoto wetu. Hao nimesikia wakichota kule nje ati kijiji chetu ndio next. Haitowezekana, haitowezekana. Tuko na Jabari hapa, na Jabari ameshikana mkono na serikali kupigana na maadui zetu. Kwa hivyo msishikwe na wasiwasi, kijiji chetu tupo imara.
Nyakio akabadilika, macho yake yakapanuka, meno yake yakawa makali.
Ah, Babu, natumai ulivua samaki 1000 na nyavu zako mpya.
Ah, hizo nyavu zako zina kasoro.
Kasoro?
Hazishiki, haziko strong.
Sulete basi nikubadilishie.
Ah, shazama baharini.
Hapo siwezi kusaidia ila nikuzie zingine.
Ama fanya hivi, unipatie moja nitumie kwa siku moja, alafu nitakurudishia kesho na kodi yake nikishauza samaki.
Babu, sikiza, Sikodishi nyavu zangu. Hivyo vila vyako vidogo vidogo mimi sitaki. Tunane babu.
Kopeshe 2,000 nitakulipa kesho.
Nakudai 17,000 tayari babu.
17,000? Tangu lini?
Lazima ulipe na riba.
Riba ya 7,000.
Utalipa lini wewe? Riba itazidi kuongezeka, kesho utapata na 8,000.
Mampendo.
Oh, Babu, umerudi kanisani? Wacha niende nimwite Father John.
Hapana. Nilikuwa nataka advance za pesa za dawa za Obi.
Babu,
Kamuulize.
Is that Babu?
he's asking for an advance for next month's money.
For Obi? What did he do with the money he just got yesterday? Tell him that money is charity money, not a salary. Wait, wait. Tell him I'll consider his request if he will cross that threshold and come back to me, to us, and if he will kneel right there at that altar and pray to our Father in heaven.
Amesema.
Nimesikia.
Right, left, right, left, right. Kaza, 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 kaza. Hapo hapo sasa, hapo sasa. Nipe 20, nipe 20 hapo. Magoti juu, magoti juu, magoti juu.
Mnafanya nini hapa?
Ati nini?
Nilikuwa namaanisha
Hapana mzee Santi, simama imara kama mwanaume.
Kwa nini ni mwanaume?
Hata mimi nimesikia story.
Bora malizana yeye bwana.
Mzee Santi, wewe ni mwanaume? Kwa sababu hata hilo jina Mzee Santi si ni jina la kiwanawake
Santiago.
eh?
Jina kamili ni Santiago.
Santiago, jina kamili ni Santiago.
Sikiza, sikuwa nauliza kwa ubaya. Tuliagana sisi sote kuwa nyinyi mtakuwa mnafanyia mazoezi yenu pande ile na mimi nitakuwa nafanyia shughuli zangu hapa. Mkasema hamtaki kuona sura yangu mbaya. Hivyo ndivyo mlivyosema.
Yeye si mwanamume.
Leo tutajua ukweli. Haya, Santiago, vua hizo. Mzee Santi, nimesema vua hizo nguo. Vua hizo nguo. Vua kila kitu. Toa. Aya. Zoezi, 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 zoezi.
Hapa twende chini. Haya, twende. Hapo.
Niko na surprise. Tada!
Baba alinunua dawa.
Ndio. Pole. Haya, kunywa.
Yak.
Dawa inayokuwasha ndio inayokupenda.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo, uongo njoo.
Hapana. Wewe ndio unafaa kuniambia hadithi.
Na wewe utaniambia hadithi yako siku gani?
Ukimaliza ya ajabu.
Si hiyo unaijua?
Hata kama
Haya, tulifikia wapi?
baba yake alipomjibu na radi na umeme.
Oh yes, radi na umeme. Hata hivyo, Jabo hakukata tamaa. Jibu la Kausi lilimtia moyo na ikabidi arudi usiku huo mwingine na mwingine na mwingine mpaka ikabidi Kausi ampe jibu lingine.
Nini?
Uko sawa babu?
Ko sawa.
Si twende church?
Unampeleka huyu?
Nataka kuenda.
Nani amekuuliza?
Anataka kwenda.
Ndio watu watuchekelee, watu kejeli, si ndio?
Anataka kwenda kanisani kuomba
Kuomba. Kuomba nini nani?
Mungu.
Mungu. Mungu hajamsaidia na chochote. Hebu mwangalie. Amempatia mateso tupu. Yeye, mimi na mamake marehemu.
Babu,
Fanyeni mtakavyo.
twende baba.
Unajua nilikuwa nadhani ni ndoto, lakini ni kweli kabisa. Uko hapa. Unaniogopa? Usiniogope. Haya, haya, haya basi. Sitakuguza.
Jina langu ni Babu. Lako? Hatuongei, lakini bado utanipatia wishes zangu tatu. Ama hadithi zenu zinasemaje? Ni tatu ama ni tano? Haya basi, tuseme ni tatu. Wish yangu ya kwanza, ningependa kukuwa tajiri kabisa kijijini kote. La, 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 la. Kukuwa tajiri kabisa nchini kote. Haujabadilisha chochote. Nataka umrudishe mke wangu. Haya basi, mponye mtoto wangu. Nifanye tajiri kushinda matajiri wote. Mbona hufanyi magic zako? Mbona haufanyi magic zako?
Then I stood on the sand of the sea,
Na nikasimama katika mchanga ulioko ufuoni mwa bahari,
and the beast rose up from the sea,
na nikaona mnyama akitoka ndani ya bahari,
a disfigured thing,
mnyama aliyeumbuliwa,
a damaged, ugly, diseased thing,
mnyama na sura mbaya, hayawani bovu anayeoza,
with 7 heads and 10 horns, and on its heads was a blasphemous name,
na vichwa saba na pembe 10, na kwa vichwa vyake jina la kukufuru,
Antichrist.
Mpinga Kristo.
Ee Mwenyezi Mungu, tuepushe na roho mbaya.
Stop it. May God protect us. God, the one true God. Translate.
Mungu Baba, tulinde.
You shall have no other God besides me.
Hamtakuwa na Mungu mwingine ila mimi.
Just me.
Mimi pekee.
Let us pray.
Tuombe.
Father in heaven, we know that in each one of us there are little beasts.
Baba uliye mbinguni, tunajua ndani yetu kila mmoja wetu ana vijinyama.
Please protect us, O Father, from our satanic traditions.
Tulinde kutokana na mila zetu za ushetani.
Hiyo kanisa leo umelionaje hiyo leo? Makosa sana kuleta mtoto kama huyu ambaye ameguswa na shetani.
Huyu hajaguswa. Babu,
Nilikuwa nataka uniambie kuhusu ningependa uniambie kuhusu mapepo na majini ya baharini.
Sahihi.
Ndio, nataka kujua wanavyofanya hizo magic zao.
Yaani wataka nikusimulie hadithi saa hizi?
Hapana, sitaki hadithi, nataka kujua tu kweli. Facts.
Mimi ninazojua ni hadithi. Ama kamuone Santi.
Mzee Santi, wewe mmoja wa baharini.
Huyo huyo.
Wewe unajua nini?
Anajua.
Wewe kuna uhusiano gani na Mzee Santi?
Hamna.
Natarajia ujipatie kazi ya zaidi ya kurandaranda na obi kila mahali mpaka uko baharini.
La.
Baba, baba, angalia.
Sitaki kusikia akiniita hivyo tena mbele ya watu.
Mzee Santi,
Tulia. Hakuna anayetaka kuona vitu vimeoza tena.
nimekuja nyavu zangu ushazishona,
Kama haziko hapa,
hazipo,
basi pana mtu amezichukua.
zimeibwa.
Zimeibiwa. Zimeibiwa kwa sababu hizo nyavu ni mpya zaidi ya hizo zingine.
Basi huyu mzee atanilipa hela zangu nikanunua nyavu zingine.
Haswa
Hapana, hazikuibwa. Nilipeana tu kimakosa. Nipe siku 2 ama 3 nitazirejesha.
umekodisha nyavu zangu.
Sikukodisha nyavu.
Umekodisha nyavu zangu wewe.
Nimempa tu customer nikidhani ni zake, ha? Lakini nitarudisha bila malipo.
Waangalia nini wewe?
Siangalii chochote. Nimekuja kuongea na Mzee Santi. Lakini maliza nini na yeye tu, mimi nitasubiri.
Una siku moja. Nyavu zangu ama unipe pesa za kununua mpya.
Sawa. Sawa.
Hadi wewe ongea na hiki kinyama.
Huyu nani amjui huyu? Huyu ni babu, babake ule mlemavu.
Oh, namjua yule.
Bas, sasa ni huyu. Huyu ndiye babake. Mushangaa sana kama wewe ndio baba ya kijitu kibovu kama hicho, basi pia yeye iko shida.
Nimekupata, nimekupata. Hao wawili wanakaa the same same.
Same, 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 same. Hapa binadamu ni wawili peke yake. Hao wengine ingekuwa afadhali waokolewe kutoka maisha yao magumu.
Mzee Santi.
Sitaki usaidizi wako. Unatafuta mazungumzo na mimi kuhusu nini?
Naam. Nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu mapepo na majini ya bahari.
Ni nani amekutuma kwangu?
Sijatumwa na mtu yeyote. Nilimuuliza Mama Pendo kuhusu stori zake, lakini
Mama Pendo hakumbuki lolote, hajui chochote.
hakumbuki. Na wewe je?
Mbona unaulizia mambo ambayo yanaishi tu kwenye mawazo ya binadamu?
Ulizia tu.
Hakuna mtu anaulizia mambo hayo hivi tu.
Haya basi. Nashuku niliona jini jana nikivua samaki.
Unashuku
Ah, nashuku maanake sikuliona vizuri. Lilikuwa kama binadamu lakini halina miguu. Ni mkia wa samaki
ulimwona wapi?
baharini.
Wapi exactly?
Ah, ile area ya pale ile.
Ndio manake hali ya hewa jana usiku
Ati?
hamna.
Nasikia ya kwamba ukimshika mmoja anakupatia 3 wishes. Ama ni tano. Eh?
Nani alikwambia haya mambo? Wacha hizo stori za utotoni.
Hakuna wishes, hakuna magics.
Sikiza babu, ukiliona hilo zimwi tena likamate. Hebu fikiria watu watalipa pesa ngapi kuliona tu kwa macho.
Ah, kuna jambo nafaa kwenda kushughulikia huko nyumbani. Tutaonana baadaye.
Hakuna kuvua samaki tena leo.
La si leo, labda kesho.
Wengine wanamuita Mohana,
Moana,
wengine Simbi.
Simbi,
Wengi wanamjua kama Mami Wata, mama wa bahari.
Mami Wata.
Lakini sisi tunamuita,
TALIYA!
naam, TALIYA, mama wa nyoka.
Utanipatia wishes zangu one way or the other.
Lakini si TALIYA ni mtoto wa Kausi kama Jabu?
Naam, ni binti yake Kausi, lakini TALIYA alizaliwa baharini na Jabu naye akazaliwa mbinguni. Kausi naye ni mama na baba wa TALIYA. Babu.
Kumaanisha TALIYA ni jini?
Shh.
TALIYA ni jini.
Ndiyo, TALIYA ni mama wa mapepo na majini ya baharini.
Mbona Jabu alikubali kuwa mke jini?
One word. Love.
Love.
Ndiyo. Wajua mapenzi ni kama chongo, hayaoni ubaya wala ovu.
Wote wamekufa wote?
Wote, hata wale tuliovua leo asubuhi.
Ama maji ndio mabaya?
Hapana, si maji. Pepo mchafu amezuru.
Sibi tunayemwita TALIYA alimcheka Asase mama Kejabo. Akageuka akamwonyesha mgongo, kajitembeza kama binti harusi, mwendo wa aste aste, kama nyoka, mshindi wa vita kati yao. Hakujua uzito wa kulaaniwa na mama Kejabo, mama wa dunia. Hakutizama njia yake, pua lake juu hewani, kiburi tupu. Hakuona wala kunusia dalili ya laana yake Asase. Dalili ya kwanza ikiwa samaki wengi waliokufa na wengine waliooza kila mahali na katika ile barabara ambayo TALIYA alipitia. Na huo ndo mwisho wa hadithi yetu siku ya leo.
Tuambie, tuambie bwana.
Mkitaka kujua kile Simbi alifanya ama kama alishindwa katika vita na mama Kejabo au la, rudini hapa kesho. Same time, same place, same price.
Tuambie bwana.
Hela sasa.
Oh, hujamaliza story utaka hela.
Oh, thank you, thank you.
Kaka nawe. Mimi nimeingia hapa sasa hivi, hata sijui nini kinaendelea katika hadithi yako.
Haijalishi, ikiwa umesimama kusikiza hadithi zangu, lazima utoe ushuru. La sivyo, sitaendeleza hadithi zangu kwa wateja wangu waaminifu na watakuvamia, na singekupendelea hayo.
Nina ofa ya ajabu sana ya kazi. Hadithi ya ukweli kabisa ya kuambia hawa wateja wako. Hadithi ya ukweli?
Staki, nipe hela zangu niende zangu.
Kaka sikiza, mimi ni Babu.
Babu, nakufahamu. Babake Obi mlemavu. Najua kila mtu katika hiki kijiji.
Hilo si jina lake.
Obi si jina lake.
Kama unajua kunihusu, basi unajua ninakoishi. Leo jioni nikupatie pesa zako na ukuje peke yako.
Ndio mimi sasa uliyekuwa ukingoja kwa hamu na gamu.
Lazima utangaze kila mtu.
Watajuaje nimefika?
Sikiza, nikikwambia kuja peke yako nilimaanisha kuja kisirisiri.
Mbona nijifiche na nimekujia pesa zangu?
Njoo. Tazama.
Ni nini kinaendelea hapa?
Huyu ni jini wa maji. Hii ndio hadithi ambayo
Babu, sijui uhalifu ambao unafanya hapa, lakini usinihusishe please.
Umefanya nini? Ha? Jirudishe ulivyokuwa. Nasema jirudishe ulivyokuwa. Wewe ni mnyama wa majini, wala si binadamu, na utajirudisha. Aje.
Wewe unafanya nini hapa? Mzee Santi,
Na wewe unafanya nini hapa?
sikuelewi. Si hapa ni kwangu.
Hebu fungua mlango tumuone.
Unaongea kuhusu nini?
Ule mke wake wa samaki ushakuwa miguu ama bado? Nimeponywa, nimeponywa. Si wewe, lakini bado. Babu, ulitoa wapi hizi nyavu zinazomshikilia?
Naam. Si ni zangu.
Utanilipa.
Na kulipa na nini?
Nilikuona ukizungumza na Chiriku sokoni. Najua unachotaka kufanya. Utanilipa ili nikuonyeshe namna ya kubadilisha mke wake wa samaki.
Labda nikulipe siku nyingine kwa sababu kwa sasa sina pesa.
Ashaanza kuzungumza.
Bado.
Lete maji mengi, usiniogope rafiki.
Maji?
Rafiki.
Haswa mzee Santi, rafiki yako
Kwa miguu?
kote.
Mzee Santi, ulijuaje mambo haya?
Kila mtu anayajua haya mambo, isipokuwa wengine hutaka kujisahaulisha tu.
TALIYA mama wa nyoka. Jina langu litavuma. Sifa zangu zitaenea. Mwigizaji maalum.
Kitu cha kwanza tunahitaji ni posters na flyers za kupeana. Hiyo artwork inapaswa kuwa flashy. Tunahitaji posters kama 20, flyers 150 za kupeana, ndio word of mouth ianze vizuri.
Word of mouth.
Inaitwa marketing 101. Watu wataambia wengine kuhusu TALIYA. Stori zetu zitaenea na watu watakuja kujionea,
Na pesa zitaingia.
na pesa zitaingia.
Sawa basi, wewe shughulika. Sitaki watu wajue. Basi nishakwambia sina doo zingine.
Sijui kama watalipa na deni.
Sitaki watu wamuone akibadilika leo.
Aha, watarudi tena baadaye kuona hii miujiza.
Alafu watalipa pesa zingine tena.
Basi itabidi tutengeze beseni moja kubwa kama ile ya kuogea bafu, na mimi nitatengeza nyavu nyingine za kumshika vizuri zaidi.
Bafu.
Niletee zingine za kuanika ndani. Inaitwa production design, uigizaji maalum. Stage isipoandaliwa inavyostahili, tutawavunja wateja wetu nyoyo zao.
Habari zenu?
Mzuri.
Santiago.
Nzuri.
Naona mmetia kufuli pale, mmeficha nini?
Yanakuhusu nini wewe Mama Pendo?
Hiyo ilikuwa ni porojo tu. Wacha niingie ndani nishike shughuli zangu.
Super. Kila mtu na job yake.
Hadithi hadithi
Hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea.
nitakomea papo hapo. Leo siendelezi na hadithi zangu, nitawaonyesha jinsi TALIYA alivyoumbwa na kausi akaumbika.
Mtajionea leo leo na macho yenu. Mtajionea ule urembo uliomshawishi Jabo kumtoa majini alipomwangalia akiwa kwenye mashua yake. Na mtakuja kujua kwa nini Asase, mama wetu wa dunia, mamake mlezi wa Jabo, alivyonyongwa na wivu alipomwona mwanawe Jabo anambeba juujuu atakayekuwa mke wake wa kwanza. Mtashtuka na kugutuka, mtashangaa na kuduaa, kwani leo sina story, lakini msitie shaka, bila shaka mtatia shaka, mtasema ah, kumbe haya mambo ni ya ukweli. Nitasema naam, ni ya ukweli. Lakini msiamini hotuba yangu. Njooni kwa babu mjione kule kwa mataa, nyuma ya soko mzee. Njooni mjione ya Firauni. Tuko ready?
Mbona hii crowd ni ndogo hivi?
Hii ndio day one na hawa ndio influencers, wadaku na wadakuzi. Kwanza yule mama wa soko. We mama nani? Karibia, karibia.
Kuna nini? Nini?
Tuliagana ni mmoja kwa mmoja.
Samahani, kuna nini? Huu ni uchawi, jini, pepo mbaya sana huyu, mwakilishi mkubwa wa Ibilisi. Wewe unakaribisha adui nyumbani kwako.
Hii si
Anasema
hakuna. Huu si uchawi, ni kiini macho. Pia angalia, watu wanalipa kisha wanaingia. Huu ndio mwanzo wa utajiri.
Baba anawaonyesha watu nini kwa kibanda?
Babako amewaandalia wanakijiji mchezo wa kuigiza.
Mchezo wa kuigiza
Na unajua ni hadithi gani ambayo anaigiza nayo? Ni hiyo hiyo ambayo unaipenda.
ya Jabo na TALIYA.
Hiyo hiyo.
Na amewaambia vile Jabo alimvua TALIYA baharini kama samaki.
Amewaambia.
Na amewaambia vile alimbeba juu kwa mabega yake hadi nyumbani mwake.
Hiyo pia amewaambia.
Na pia vile alimwoa kwa sherehe iliyokuwa kubwa zaidi hata kuliko harusi ya Lungu, mfalme wa mbingu, na Waresa, nuru mkali wa asubuhi.
Obi.
Vile Asase, mamake mlezi, alinyongwa na wivu, wakapigana vita.
Na hebu niambie, walipigana miaka mingapi?
Miaka 3 mfululizo, Jabo akiwa amelala.
Na kile walipopigana, mahali hapo palichipuka nini?
Visiwa vyote tunavyovijua leo.
Safi kabisa. Ingawa sijui kama wamefikia hapo katika uigizaji wao, lakini lazima ataje vile TALIYA alimcheka mamake mume wake na akalaniwa
Asiwezi kupata mtoto.
asiweze kupata mtoto,
Na Jabo alipoamka akamkataa kama mke wake.
na ikabidi amchukue Raili badala yake.
Raheli aliyeumbwa kutoka matope na Asase mwenyewe.
Naam,
Namwonea TALIYA huruma.
kweli. Hata baada ya yeye kushirikiana na Nduli mlinzi wa maiti, Ndio azae zimwi na majini na mapepo na maradhi na ulemavu na shida zingine zote ambazo zinawadhuru watu mpaka saizi.
Alikuwa amekasirika. Labda kama Asasi angemkubali kama mmoja wa familia yake, pengine tungekuwa tunaishi bila magonjwa.
Pengine.
Wale wadosi wenye manoti watasema usije chunga sana wasikize.
25%.
Hatukusikizana venye tutadivide hizi pesa, lakini 50% kwenu na 50% kwangu, hiyo ni fair.
Babu, mimi nilidhania kuwa sisi watatu ni partners.
Sisi ni partners, lakini kama partners hawatasikizana itabidi watafute partners wengine.
25 25 50, sawa
I hope hiyo 25% yako itaongezeka kesho because of word of mouth.
kabisa. Ngoja uone power of word of mouth, please.
Haya basi.
Sawa.
Word of mouth.
Tumesema nini?
Sema nini?
Ah, unajifunza lugha.
Nishajifunza. Punde si punde mimi kama wewe.
No, never. Wewe ni hayawani wa majini, mimi binadamu. Tofauti kabisa.
Ngoja, ngoja. Mimi njaa.
Wewe njaa. Tusikizane. Hii kazi tunayofanya hapa tutaiendeleza, na ukifanya kazi nzuri utakula, lakini usizungumze na mtu yeyote ila mimi. Tumeelewana? Super.
Super. Super.
Hadithi hadithi,
Hadithi njoo, uongo njoo, tamkolea.
umekolea kweli. Leo hadithi hii ni kama sinema, sitakwambia, nitawacha ujionee. Huyo TALIYA aliyemuoa Jabo kwenye harusi kubwa ambako kila mnyama duniani alialikwa.
Chiriku, acha stori nyingi. Si ulisema tutajionea? Acha tujionee.
Samahani, samahani, nimepotelea hadithini. Karibieni.
Haya haya, mmoja mmoja, na hakikisha una pesa mkononi.
Mara yangu ya tatu na bado sishui hamu. Babu vipi?
Nini? Tokeni nje. Pia wewe. Wewe, amka. Amka. Tulisikizanaje? Ukifanya kazi nzuri ndio utakula. Sasa hizi unaharibu biashara.
Please, tafadhali.
Sikiza, fanya kazi yako vizuri na utapata chakula.
Changamka. Changamka.
Good. Kuna shida gani?
Hakuna. Next. Ni nini? Hii ni opportunity ingine imetuangukia. Tutaambia watu wakuja na samaki wao waliooza, alafu bei ya kuingia ipande.
Babu, unasahau kuwa yeye ndiye alisababisha kuoza kwa samaki wote hao.
So
Uko wapi? Uko wapi rafiki? Njoo, njoo kwangu.
Santiago mpenzi.
Hapo hapo, usinisongelee hata kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja tuongee, ngoja.
Babu.
Nimeleta dawa za Obi.
Asante.
Wimbo gani ulikuwa unaimba?
Hata siujui. Umenijia tu akilini. Utakunywa kabla hujalala.
Huyu sasa ndiye aliyepigana na Asasi, mama wetu wa dunia. Miaka 3 kila walipopigana visiwa vilitokea, kwani vita vyao vilikuwa ni vita vya malimwengu, vita kati ya dunia na bahari. Njooni, tumempata TALIYA. Njooni, tumemkamata kupitia usaidizi wa Asasi. Njooni na pesa mkononi.
Next.
Si jana ilikuwa 20, vipi leo imepanda hadi 100?
Kuingia bila ya samaki ni shilingi 50. Kuingia na samaki mmoja utaongeza 50 nyingine. Kwa hivyo shilingi 100 mwanangu.
Si ni mmoja tu?
Hiyo ni bei ya mmoja. Ingia na kikapu utapata discount, utalipa 250.
Ama unaweza sahau story yote urudi kwenye umetoka.
Wewe
Ni nini?
anakula samaki wangu.
Alikuwa amekumalizia?
Ndio.
Basi. Tulisikizanaje?
Tulifukuzana aje? Mchungeni.
Huyo samaki aliyekula itabidi umlipe.
We kwanza umeingia na discount. Kuingia hapa na samaki mmoja ni 50 bob. Ama unataka nikupigie hesabu ni pesa ngapi nakudai?
Basi, asante, mimi naenda.
Tunaweza mlisha TALIYA angalau apate nguvu ya kuendelea na kazi.
We kwanza unajua ni nini unafaa kufanya? Huu msongamano utaisha ama hautaisha? Fanya kazi yako, mimi nifanye kazi yangu. Sawa?
Songa babu, songeni huko, songeni, songeni huko, songa.
Babu,
Aha, naam.
tunajua nini umemficha hapo ndani.
Mimi sijaficha chochote.
Sema ukweli babu.
Sawa basi, mnaweza ingia muangalie, lakini lazima mlipe kwanza. 50 bob each.
What you're doing here, Babu, is a crime against God.
Against which god?
There is only one God.
Before you people came to eat our country, we had hundreds of gods.
False gods.
Na wako si false.
There is only one true God.
There is only me. There's only me. Hiki kibanda ni changu. Hiki kiwanja ni changu. Mnyama aliye ndani ni wangu. All of it. Mine.
That is not an animal in there, Babu. That is a demon.
I have committed zero crime here.
Sikiza babu.
Hii biashara ni yangu. Na mkijaribu kuikwamisha nitamwambia babako wewe Jabari. Na akishindwa, sawa, takutana huko kotini mjini.
Beware, Babu. That thing is an evil spirit.
These are our stories, Father John. They are not evil, and they will not become evil just because you have said that.
Mfunga mdomo wako wewe. Chiriku, wewe ndio uweza kutuinulia kifua sasa hivi? Eh?
Ongea shetani.
Ongea stori zako wewe.
Tuongee kwenda.
Ongea wewe. Wewe. Mimi waniinulia kifua wewe Chiriku?
Hapana.
Kasia takataka, muangalie. Ibilisi.
Ah, watu wangu, kwani tumesahau tumekuja kufanya nini hapa? Piga foleni hapa, lipa tuingie.
Endeleeni na kazi, narudi.
Nini kina
Chiriku, hapana ogopa. Nataka tu ongea. Mbona walikuwa wakikupiga kwa mawe?
Hakuna mtu amenipiga na mawe.
Si leo. Siku imepita. Hapana. Kitambo.
Unajuaje wamenipiga na mawe?
Niliona. Ukikumbuka.
Mbona wanipige na mawe? Kwa sababu wananichukia.
Jabali na wenzake, ndio.
Jabari na wenzake, mbona wanakuchukia?
Niangalie ngozi yangu, niko tofauti na wengine.
Tofauti?
Nilipokuwa mdogo, nyanya na babu yangu walitaka niuawe. Mamangu alipokataa, walimfukuza na tukaenda tukaishi kwa boma ingine. Tulilala njaa, tukateseka, maisha yalikuwa magumu. Hizo ndizo mila na desturi zetu. Tunapozaliwa watu kama sisi tunauawa. Hata wa sasa jamii inatutenga, wanachukua miili zetu, wanakata, wanaenda kuuza, wanatuona kama wasiopaswa, wahuni na watupwa.
Mbona umefunga mlango? Na mbona haujaitana next?
Chiriku. Yes, ndio. Next. Next. Next.
Simjali huyu. Amekuja kulinda biashara yetu.
Babu, hii ni 20%, sio 25.
Kwani unadhani security tunalipa na nini?
Na wewe umelipa ngapi?
Nyingi zaidi kukushinda.
Ni sawa. Asante.
Kuja nikuonyeshe.
Dawa zao pia zimsaidii, anazidi kugonjeka.
So unataka nifanye nini?
Ni mtoto wako?
Sawa, nitambaia dawa kesho.
Aa, peleke hospitali.
Lala huku leo umchunge. Sawa. Sawa. Tuongee kesho.
TALIYA akalaaniwa na Asase asiweze kumzalia Jabo mtoto binadamu. Alimfichia Jabo haya mambo, lakini hakuna siri isiyofichuka duniani. Na Jabo alipogundua siri hiyo, alipandwa na hasira za radi na kumfukuza TALIYA kutoka nyumbani kwake. Lakini furaha yake Asase iliisha alipomwona mtoto wake Jabo akisononeka. Akatema mate chini kwa ardhi na ziwa la Victoria tunaloliita Nyanza likatokea. Akachukua matope kutoka katika hilo ziwa na akamuumba Raheli, mama wa binadamu. Raheli naye akamtoa Jabo kutoka katika huzuni yake, na punde si punde akashika mimba. Lakini TALIYA alipata huo ujumbe na hasira zake zikampanda, akamtafuta Nduli, mungu wa kuzimu. Naye Nduli kama mfalme wa eneo tupu, aliona ashirikiane na TALIYA kueneza mamlaka yake. Matokeo ya uhusiano wao ikawa mapacha, ugonjwa na ulemavu. Tali, unataka nini?
Mbona ita mimi TALIYA?
Ni jina katika hadithi zetu za kitamaduni.
Hadithi?
Hii ni ndoto?
Hadithi za kweli?
Sijui. Pengine wewe unaweza kutuambia ukweli wa mambo. Jina lako kamili?
Hapana. Baharini hatuna majina.
Hamuna?
Wewe itwa nani?
Wananiita Mama
Pendo.
Naam,
Pendo. Pendo. Love. Lakini wewe sio mama.
nilikuwa mjamzito kitambo kidogo. Jina lake lingekuwa Pendo, lakini nilimzaa mfu.
Kai. Mungu Baba. Kujeni, kujeni, kujeni.
Jabari.
Anaongea. Anakujuaje Jabari?
Haijalishi. Haijalishi. Njoo, njoo, njoo.
Shika hapa, shika.
Hapana. Hapana. Niachilie. Niachilie. Niachilie.
Utamshikilie. Utamshikilie.
Huwezi kuja kumtusi kwangu hapa bure bure. Jaribu, jaribu uone.
Hivi karibuni wana mapinduzi haramu watakuja kututembelea. Na itakuwa kwa uzuri baba. Washachoma kijiji chote cha Chuda, ni majivu sasa.
Mimi nitaongea na wao.
Hakuna kuongea nao baba. Hawana huruma hao. Tayari serikali wafikiria tumeungana mkono nao. Lazima tuwaonyeshe hatupo nao. Lazima tuonyeshe nguvu yetu kama kijiji. Baba, lazima tuungane mkono na serikali ili tukipata afueni.
Serikali gani hiyo ambayo haijali watu wanaopigania uhuru kama sisi? Eh? Wewe ni nani wewe?
Mimi ni mzalendo shujaa ambaye bado hajapoteza mwelekeo wake.
Shujaa. Wewe!
Uchawi gani huu?
Si uchawi.
Usinidanganye babu. Amenirusha kutoka hapo na sauti yake pekee.
Ni jini la maji. Kwa ukweli?
Ulimvua baharini?
Ndio.
Nguvu yake ya ajabu.
Tunaweza saidiana hapa, Jabari. Tunaweza tumia nguvu zake kijeshi.
Tukiwa na silaha kama hii, hata serikali itatusikiliza.
Hivyo basi,
Wacha nitatuma ujumbe mara moja.
Asanteni sana marafiki zangu. Vile mnavyofahamu, tuko hapa.
Fungulie tumuone TALIYA.
Nipeni dakika moja tu. Moja. Pole pole pole. Nilikuwa natafuta babu. Wewe ndio Obi.
Wewe ni Chiriku.
Naona sifa zangu zimeenea.
Zangu pia.
Unajua hadithi ya TALIYA?
Na Jabo. Naijua.
Hiyo hadithi ni ya ukweli.
Ya ukweli ukweli.
Ukweli? Ukipata nafasi, kuja nje utajionea.
Kwa kibanda.
Chiriku, unafanya nini kwa nyumba yangu?
Nilikuwa nakutafuta ufungue.
Si nishafungua, toka nenda kafanya kazi yako.
Sijui una deal na huyo aje. Angekuwa wangu ningeshamfanya tunavyowafanya kidesturi. Yeye na Chiriku. Kwanza mzee Santi. Babu, umejikusanyia walemavu hapa.
Ungefanya nini kidesturi?
Hao walemavu wanapozaliwa hivi tu na watiwa kwenye kikapu na waachilia baharini. Kausi ajue atakavyofanya nao, ili nasi tubaki na taifa imara.
Na hilo ndilo suluhisho lako.
Kamba hukatikia pembamba.
Ati amekataa?
Amekataa kufufua hii pia.
Mbona sioni line ikisonga?
Inaonekana amekataa kufufua samaki.
Ati nini?
Nasikia eti unakataa kufanya kazi. Ha? Unaonyesha nani meno yako? Unaniuma. Unaniuma. Cheza na mtu mwingine, sio mimi.
Hata mimi jaribu uone.
Nini?
Umemuumiza sana TALIYA.
So,
Ye ndio talent.
talent gani?
Ye ndio star of attraction. Watu wamekuja kumuona.
Watu wamekuja kuona mkia wake, sio uso wake.
Lakini uso wake unavutia pia.
Acha nikuulize, wewe umbwa wako akikuuma hautamtia adabu kama mwenyewe?
Swala nyeti. Hebu jibu mzee Santi.
Lile ni zimu la majini babu, unafaa kujichunga.
Unaambia nani ajichunge wewe? Babu sio mlemavu kama nyinyi. Si mdhaifu. Yeye ni shujaa, au sio babu? Nyinyi ndio mwafahamu mjichunge. Nyinyi ni talent. Babu amewaajiri na anawalipa. Mfanye kazi zenyu nyinyi. Babu, hebu twende. Twende tuongelee yale maneno yetu.
Sipendi huo uhusiano.
Sasa utafanyaje? Nilikwambia, lakini hukutaka kunisikiza.
TALIYA, kumbe wewe ni wa ukweli.
Hizo ndizo mila na desturi zetu. Tunapozaliwa watu kama sisi tunauawa. Wanatuona kama wasiopaswa, watupwe.
Obi, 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 pole pole.
Nimemwona.
Out of the way! Toka njia. Amasisi, curse you to the eternal fires of hell.
Out of the way! We're here to do the Lord's work.
Which work?
To protect the village from that evil thing in there.
Protect from what? Where has the church been all my life?
Repent and come under the protection of the Lord. Now move! You are testing the Lord's patience.
Swala langu ni hili jamani, huyo the Lord atalipa pesa kuingia huku kibandani?
Blasphemy! They are corrupted already. And Doa hawa ungodly men, mbele yangu! Exorcisemus te omni mundi spiritus omni satanica potestas omni. Father John. Oh, my letters. Ah, thank you. Thank you. All right. Ah. No, no, no. It's okay. I'll get them later. You may go. You may go.
My dearest John, we understand your wishes, but unfortunately there are no positions over here as befits your seniority. We trust that there is a purpose in your presence in Africa and believe that God will continue to guide your hand in bringing his light to a dark continent.
Why? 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 I have served and I have spent. I have nothing left to give these savages. They don't understand or appreciate the greatness and the joy of the gift we bring them. Why do they matter? You demon. Exorcisemus te omni mundi spiritus omni satanica potestas omni.
Infernales, adversaries, omni congregatio, the secta diabolica.
In the name and the power of our Lord Jesus Christ.
Nini kinaendelea hapa?
Father John ameingia hapa ndani.
Ati nini? Huku ni kwangu.
Father John anatuokoa kutoka ibilisi uliyemleta.
Oya, nisaidieni hapa. Haya basi. Nikulipe pesa ngapi uniondoke?
Alijaribu.
Body, retro, Satana, body, retro, Satana.
Babu.
Hey, vipi vipi?
Kwani kumeendaje tena pande huu?
Si ati Father John yuko huko ndani na hata sielewi ni nini anamfanyia TALIYA.
Ah bana, ondokeni bana, huku si kwenu.
Ondokeni.
Bana, toka hapo, hapa si kwenu.
Ah.
Yeah. Na nyinyi muangalia nini?
Mwangalia nini?
Eh? Father John ni mkoloni.
Mnaangalia nini?
Mtamwacha mkoloni alinde maisha yenu? Sitawasikia. Mtamwacha mkoloni alinde maisha yenu? Haya basi, tuingie humu ndani na tumuondoe na washirika wake. Tokeni.
Jaribu, mtalaaniwa na Mungu.
Toka.
Wewe.
Be gone, you unclean evil spirit.
Toka. Toka.
Toka!
Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Jabari! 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 Jabari!
Nataka uniambie venye wewe unafanya hiyo magic yako.
Sijui.
Niambie. Niambie.
Unaniumiza.
Nitazidi kukuumiza kama hautaniambia.
Unaniumiza. Sawa, sawa.
Unajaribu nini? Unajaribu nini? Unajaribu nini? Unajaribu nini? Ha? Jaribu nini wewe? Ha? Unajaribu nini?
Waelezee wakae wakijua kwa sana ni kesho.
Mkuu wa jeshi la serikali kuu anakuja kututembelea kesho, na kama kawaida ninahitaji usaidizi wenu. Kisha mimi ndiye nitakayekuwa mratibu wa siku ya kesho. Tuelekee zetu.
Chiriku oye! Chiriku oye! Chiriku oye! Hapana, hapana! Rudini, rudi, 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 rudi! Hapana, usiende, usiende, rudi, rudi, rudi!
Kila unachokitaka Chiriku utakipata.
Wapi?
Nipeleke nyumbani na kila unachotaka.
Nikupeleke aje?
Njoo kwa babu. Njoo. Njoo.
Ulizungumza naye?
Sijui kenye.
Usidanganye. Najua ulizungumza naye. Mimi pia nilizungumza naye.
Kweli?
Kweli? Alikwambiaje?
Anataka kurudi nyumbani, baharini.
Yuko tayari kukupa tamu ya moyo. Unangoja nini wewe?
Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo, uongo njoo, tamu.
Utamu ndio huu. Basi Raheli kama TALIYA naye pia akazaa mapacha, Mwadime na Mwakio, wa asubuhi na wa usiku. Lakini tayari watoto wa TALIYA walikuwa wameshaiambukiza dunia hii.
Mfukoni ndiye alisema. Haraka haraka.
Haraka. Sijui kama ninaweza kumzuia kuamka. Haraka. Anaamka.
Simameni hapo. Simameni hapo. Songeni kando. Songeni kando! Ulikuwa unajaribu nini? Ulikuwa unajaribu nini? Waangalie. Naweza kuchinja kama mnyama wa kufuga. Na hakuna kitu watafanya kukusaidia. Kila kitu hapa kimekusanyika kwa sababu ya amri zangu. Sasa wewe, hapa ndio kwako nyumbani. Ha?
Babu, nataka tukwende nyumbani.
Lazima umfunge hivyo.
Funguo zangu. Funguo zangu. Haya, tokeni kabisa, na sitaki kuwaona tena.
Babu, lazima utuelewe.
Nimesema tokeni.
Obi, umekuja. Keti.
Bado uko hai?
Kwa sasa ndiyo. Kuna ufa kwa kuta inayotutenganisha mimi na wewe. Haikuwa rahisi kuipitia, lakini nilisema lazima nikuone.
Mama, nimekumiss sana.
Mwanangu.
TALIYA? TALIYA! Umeumia? Mama!
Ngapi? Sawa. Habari yako chifu? Nafurahia sana kukuona. Jinsi kabisa uko nyumbani. Nashukuru. Chifu, General, mabibi na mabwana, hamjambo? Tunavyojua ni kwamba kuna watu wengine ambao wanajua hadithi za majini na hadithi za mapepo wa baharini. Ha? Kama vile TALIYA, Nyakio,
Yuko wapi Chiriku? Twataka Chiriku. Twataka Chiriku.
Chiriku nilikuwa nimemtuma
Twataka Chiriku.
Nyamazeni! Umekuja kumuona Chiriku ama TALIYA? TALIYA. Mlete. Wapi makofi yake anapowasili? Tazama. Na bado
Tunataka maajabu mengine, hayo tushayaona. Tunataka maajabu mengine.
Mnataka ingine? Mnataka wafanye nini? Cheze. Aruke. Afanye nini kingine? Siwasikii nini kingine? Aimbe.
Ponye huyu mtoto wangu.
Nitamponya.
Shukran. Kuna nini? Kuna shida gani?
Kuna mwingine ambaye anahitaji usaidizi wangu kwa haraka.
Nani?
Obi mlemavu, mtoto wako.
Huyu ako sawa tu, eh?
Mtoto wangu si mlemavu.
Anakufa babu. Sahihi.
Obi! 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 Obi!
Chunga. Unafanya nini hapa?
Obi ni mwanangu, niende wapi kwengine?
Muongo.
Babu,
Usinikaribie.
ni mimi babu.
Usinisongee. Wewe si wewe.
TALIYA!
Babu Obi anachungulia kaburini. Unanisikia? TALIYA anaweza mponya. Babu. Babu.
Najua tuko wapi TALIYA. Tuko nyumbani kwako.
Ni mimi babu. Nimekuja kuongea kwa niaba ya TALIYA na ya mwana wetu.
Mbona ulininyima ushauri wangu?
Babu.
Amina. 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 Amina.
Mzee Santi, Chiriku, nipeleke nyumbani.
Ngoja, ngoja,
Ni nini? Ni nini sasa?
Nini?
nimechoka.
Ah, tushafika ni hapa.
Nimechoka.
Twende Chiriku.
Mnaenda wapi?
Nini?
Eh?
Nini? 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 Nini?
Nini? Nini? Nini? Nini? TALIYA ni mali yangu sasa. Unakwenda wapi wewe? Hatujamalizana. Mambo ni kusaidiana hapa. Hautarudi kwako baharini mpaka uniponye.
Nimekuponya.
Uliniahidi pesa, mamlaka na hata mapenzi, yote ukaninyima.
Sio mimi.
Ukachukua hata mume wangu.
Sio mimi.
Utanipa mali yangu yote, ama haki ya Mungu hautarudi baharini kamwe.
TALIYA! TALIYA!
Tafadhali babu, niachilie.
Umechukua kila kitu, hujaniachia chochote.
Sijafanya chochote. Kila kitu imekuwa uamuzi wako.
Haukuwa uamuzi wangu hata kidogo.
Baba, mwachilie.
Usijaribu hata kidogo kunishawishi.
Ni mimi baba, ni mimi Obi wa ukweli. Ameniokoa, angalia.
La hasha, hizo ni magic zako. Usijaribu tena kunishawishi.
Sikiza, sikiza babu. Huyu ni mwanao, unamwona ni kama si binadamu.
Wewe babu.
Nini? Mwenda wapi?
Mzee Santi. Mzee Santi. Mzee Santi. Mzee Santi. Mzee Santi. Mzee Santi.
Huyu si babu?
Kuna maiti kando yake.
Ni Mzee Santi.
Amemua.
Babu, ni nini kinaendelea hapa? Babu, umefanya nini?
Sijafanya chochote. Nitalia.
TALIYA ni nani?
Sitalia. Jini la maji. TALIYA. TALIYA, TALIYA, lile jini la maji ambayo nilikuwa nimemshika.
Amerukwa na akili au?
Pepo mbaya amemwingia.
Tumpeleke police station.
Hapana, hapana, nitalia.
Za babu.
Si nyinyi wote mlimwona. Si mlimwona nyumbani kwangu, si mlimwona.
Babu.
Sisi pia wewe ulimwona.
Mshike.
Hakuna. Hapana, nitalia.
Shike. Babu.
Nitalia, nitalia.
Twende.
Tafadhali.
Twende.
Nitalia. TALIYA!
Babu.
TALIYA! Nitalia.
Babu.
Jamani, nitalia.
Babu, twende.
Mimi sijafanya chochote.
Mshikilie kwa nguvu.
Sijafanya chochote.
Oe, mvute bana.
TALIYA! TALIYA!
Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi, hadithi,